Mtazamaji wa Ebenezer TV, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninaitwa Mchungaji Stanley Nnko, ni mchungaji msaidizi kutoka kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God. Ninao furaha kabisa kuungana na mtumishi wa Mungu Bishop Rose Mgeta kufuatia ibada kubwa kabisa Jumatano hii. Itakuwa ni ibada ya kipekee ya tofauti, ibada iliyojaa mafundisho ya neno la Mungu, mahali ambapo tunajifunza na tunapata pia kuweza kuomba na kuombeana. Kwa hivyo ni ibada ya pekee ambayo ina nguvu. Wewe ambao utafika Jumatano hii utakutana na Mungu kwenye maisha yako. Ibada itafanyika mahali hapa Mikocheni B Assemblies of God, na ibada itaanza saa 9:30 jioni alasiri. Kwa hivyo karibu sana, tuungane kwa pamoja, tumwabudu Mungu kwa pamoja. Ninajua kwamba hautabaki kama ulivyo. Mtazamaji wangu, Jumatano hii kwenye maombi kuna kitu tunataka tupige. Na hiki kitu tunachotaka kupiga ni kwamba tumeingia katika msimu mpya. Huu ni mwezi wa saba. Katika mwezi wa saba tumeingia majira mapya ya kuikata miezi 6 ambayo imebakia mbele yetu. Jumatano iliyopita tulishughulikia roho ya mauti, lakini wiki hii mapema kabisa Jumatano hii saa 9:30 hapa Mlima wa Moto tutashughulikia na kuharibu roho za utelezi. Roho za utelezi ni mbaya sana. Kazi ya roho ya utelezi inakuangusha mahali ambapo utarajii, inakuaibisha mahali ambapo hukutazamia, inakuangusha mahali ambapo ulikuwa unaelekea kwenye mema, kwenye mafanikio, kwenye baraka. Wakati unataka kuingia na yenyewe inainuka. Nataka nikwambia kwamba Jumatano hii roho ya utelezi itaanguka kwenye maisha yako, na utaendelea mwaka huu katika ushindi na uimara wako, na utatembea katika mafanikio na neema ya Mungu aliyokusudia kwenye maisha yako. Neno la Mungu katika Zaburi ya 40 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tatu, maandiko anasema, nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akasimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Msikilizaji na mtazamaji wangu, ninataka nikwambia kwamba hii ndio Jumatano ambayo tutakwenda kudili kwa kina kuharibu roho ya utelezi ambayo inafuatilia maisha ya watu, hatua za watu. Roho ya utelezi ikoje, mtazamaji wangu? Roho ya utelezi iko hivi: unaanzisha jambo wakati unataka kuingia kwenye mafanikio, kunainuka jambo tu from nowhere, unajikuta umerudi nyuma. Unakuwa na jambo zuri umelipangilia kabisa, unasema hii pesa nimeweka, nitafanya biashara, nitafanya ile na lile. Unashangaa ile umeweka hela tu, jambo linainuka, ile pesa inapotea, inaliwa, inafia usikojua, alafu unajikuta umerudi nyuma. Kazi ya roho ya utelezi, mtazamaji wangu, ni kuhakikisha inarudisha hatua zako nyuma. Ashukuriwe Mungu aliye hai ya kwamba Jumatano hii mahali popote ulikuwa umeteleza ukaanguka, ukajikuta umeshindwa, vitu vyako vikaishia njiani, miezi hii iliyosalia havitaishia njiani tena katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana nimekuja hapa nikualike mtazamaji wangu, karibu Mlima wa Moto. Jumatano hii roho ya utelezi itaanguka, itavunjika na maisha yako yatafunguliwa na utauona utukufu wa Bwana. Kazi ya roho ya utelezi inaharibu hata mahusiano. Unaanzisha mahusiano wakati mchumba amekwambia naleta barua, anabumburuka, anaanguka kama matofali yaliyokuwa yamepangwa yakaporomoka. Unashangaa tu, huyu jamaa bwana ananiambia ananipenda, bwana alikuwa amesema amenielewa, imekuwaje? Haujui mtazamaji wangu. Roho ya utelezi inarudisha hatua za mtu nyuma. Unapanga mambo mazuri, mambo yanaharibikia njiani. Nataka nikwambia kwamba hata kama uko kwenye kilio cha mahusiano, Jumatano hii saa 9:30 roho ya utelezi inapoondoka, miguu yako itaimarika na Bwana ataisimamisha miguu yako mwambani. Miezi hii iliyosalia, msikilizaji na mtazamaji wangu, miguu yako itaimarishwa mwambani, itasimama imara, wala hakuna kitakachoweza kuyumbisha tena. Kila jambo utakalolikusudia lazima lifanikiwe kwa utukufu wa Bwana. Mtazamaji, Mungu akubariki sana. Tukutane Jumatano hii saa 9:30. Leta wagonjwa wenye shida mbalimbali, wanaopita katika maumivu, kwenye dhiki, kwenye mambo magumu. Yesu Kristo atawaponya na kuwaweka huru. Tukutane Jumatano hii hapa Mlima wa Moto saa 9:30. Kwa niaba ya mtumishi wa Mungu Bishop Rose Mgeta, mimi naitwa Mchungaji Stanley Nnko. Karibu sana Mlima wa Moto. Mtazamaji wa Ebenezer TV, madhabahu ya Mlima wa Moto, Mungu amekuwa akitenda mambo makubwa sana. Na Kuna mambo mengi makubwa ambayo Mungu amewatendea watu katika madhabahu ya Mlima wa Moto. Ningependa leo tuungane pamoja katika shuhuda. Hebu sikiliza matendo haya makuu ambayo Mungu amekuwa akimtumia mtumishi wake Bishop Rose Mgeta kwa ishara na maajabu, watu wakipona, watu wakifunguliwa, watu wakiwekwa huru, vitu vya ajabu vikitokea mpaka masikio yetu yanawasha. Mtazamaji wangu, Mungu akubariki sana. Hebu tuungane pamoja katika matendo makuu ya Mungu yanayotokea hapa madhabahu ya Mlima wa Moto. Mungu akubariki sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Mage Shila, nimeokoka, naabudu Mlima wa Moto. Hapa kanisani mimi ni praise team, praise and worship team, na mwabudu Mungu na kumsifu Mungu hapa. Karibuni sana. Ukija hapa Mlima wa Moto utanikuta nikimsifu Mungu pamoja na wenzangu wana wa Asafu, tuko mahali hapa Mlima wa Moto. Ndugu mtazamaji unayeniangalia kwa sasa kupitia Ebeneza TV, mimi namshukuru Mungu, namshukuru sana Mungu ameweza kunipigania mpaka hapa nilipo. Kwa kweli napenda kusema yeye ni Ebeneza. Mimi hapa nimekuja hapa nikiwa binti mdogo sana, nimeanza kufanya huduma hapa. Namshukuru Mungu kiukweli wa kanisa la Mlima wa Moto, Mungu wa Bishop Mgeta. Mimi ni mshirika wa hapa. Nimeanza kuabudu nikiwa mtoto mdogo mpaka hapa nilipo. Kwa kweli Mungu yeye ni Ebeneza. Namshukuru Mungu kanitoa chini na kuniweka juu. Mimi Mage nilivyo hivi sikuwa hivi kiukweli. Naongelea kwa habari ya huduma. Kwenye huduma tumepitia mambo mengi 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 mengi, lakini kwa ajili ya kumtegemea tu yeye Mungu na kumwabudu Mungu na kuhudhuria mikesha, kuanzia mkesha wa vijana, mkesha wa mama, mkesha wa kanisa, Mungu aliweza kunionekania na kuniinua, kuniweka viwango vingine. Hata hapa nilipo kwa kweli yeye ni Ebeneza. Ilikuwa sio rahisi. Ilikuwa sio rahisi kabisa. Mimi nilikuwa siwezi kuimba, nilikuwa siwezi kufanya chochote, lakini Mungu kanipigisha hatua moja kwenda hatua nyingine, kanipa ujasiri, kanipa yani kwa kweli sijui niseme nini, lakini Mungu acha aitwe Mungu. Nina uwezo wa kuimba. Nilikuwa siwezi kuimba hata dakika 5, labda kuitikia tu. Kuimba hata dakika 5 siwezi, nachoka. Lakini Mungu wa Mlima wa Moto, Mungu wa Mlima wa Moto wa Rose Mgeta ambaye nilikuwa namtegemea, kaniwezesha. Nikishika mic naweza nikaimba hata saa moja masaa mawili. Kikweli jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru sana Mungu. Pia namshukuru Mungu wangu amenisaidia. Mimi nilivyokuja hapa nilikuwa nimetoka tu shule, sikuwa na kazi. Lakini katika maombi ya hapa Mlima wa Moto, kujumuika na wachungaji wa injilisti, Mungu alinionekania nikapata kazi. Kazi yangu ya kwanza nilipata kwa mzee wangu wa kanisa Elisamee. Kwa kweli namshukuru Mungu alinisaidia nikapata hiyo kazi, na kupitia hiyo kazi nikapata kazi yangu ambayo ndio nilikuwa naipenda na ambayo ndio ilikuwa nimeisomea, ambayo inaniweka mjini mpaka sasa hivi. Sina budi kumshukuru Mungu na kuliinua jina lake yeye aketie juu. Haleluya. Mungu awabariki. Labda naweza nikaimba tu kidogo kidogo niwaonyeshe kwamba Mungu amenitoa wapi. Unaitwa Jehova, ndiyo maana twakutukuza. Unaitwa Jehova, ndiyo maana twakutukuza. Unaitwa, unaitwa Jehova, ndiyo maana twakutukuza. Unaitwa Jehova, ndiyo maana twakutukuza. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hey, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Haleluya. Namshukuru Mungu. Kwa sasa nina kazi nzuri nilipata ikiwa mwaka 2016, 2016 mwezi wa 3 nilipata hiyo kazi. Kazi yangu tunapatikana hapo Upanga, Palm Beach Sea View, tunapatikana Sea View, Obama Road. Tunajihusisha na mambo ya ujenzi, tunajenga, tuna design majengo, tunachora ramani, tunafanya kila kitu, tunafanya ukadiriaji wa ardhi, client surveyor, tunafanya kila kitu. Karibuni sana, karibuni sana. Mimi niko pale, ukitaka ramani njoo, tutakucholea vizuri tu. Tunamshukuru Mungu katuinua viwango vingine. Ofisi yetu ni ya maengineer. Hakika huyu Mungu atukuzwe.
Pia naweza kusema pia tena kwa ufupi namshukuru Mungu. Mimi nimeokoka muda mrefu, nimeokoka tangu nikiwa darasa la saba. Nikiwa darasa la saba, niseme tu yes, nikiwa darasa la saba. Nimeokoka baada ya kuhamia kwa baba, nilikuwa Mluteli, lakini baada ya kuhamia kwa baba yangu kule mkoani Geita, nikakuta wanaabudu Pentekoste, babangu ni mchungaji. Kwa hiyo na mimi nikawa napenda kwa sababu nilikuwa na karama ya uimbaji, nikavutiwa na mahubiri, nikavutiwa na nyimbo, nikaanza kujifunza kuimba. Baadaye nikaokoka. Baada ya kuokoka mimi nikatoka huko. Nilipotoka huko nikawa Arusha. Nimekaa Arusha kama miezi miwili mwaka 2010, I mean. Then nikaja Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam nikafikia kwa anti yangu. Anti yangu alikuwa ni mshirika hapa Mlima wa Moto, ni wa muda mrefu sana. Nikawa nakaa pale kwa anti yangu, kila siku tunasikiliza Praise Power, tunasikiliza Praise Power, Praise Power. Nikamwambia anti, ili kanisa unaendaga liko wapi? Akaniambia kanisa mbona liko tu hapa karibu, na sisi tulikuwa tunakaa hapo Kawe Malingo. Basi anti yangu akanichukua akanileta. Toka alivyonileta anti yangu hapa kanisani, nikalipenda kanisa hili, nikawa naabudu hapa hapa, sijawahi kwenda kanisa jingine, niko hapa mpaka leo. Nimekuja ni binti mdogo sana pamoja na anti yangu. Anti yangu sasa hivi hayupo, lakini kaniacha hapa na naendelea kusimama hapa, na yani sidhani kama nitatoka Mlima wa Moto. Mungu mwenyewe ndo anajua alikonitoa. Kitu cha tofauti kabisa nilichokuwa nimekipenda kikanivutia zaidi ni mikesha. Mikesha kwenye maombi jamani, nilivutiwa na mikesha. Tulikuwa tunakesha jamani, tunakesha Jumatatu, tunakesha Ijumaa, tunakesha. Mikesha ilinivutia sana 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 kipindi hicho mikesha, na sikuwahi kukosa mkesha hata mmoja. Mkesha hata mmoja sijawahi kukosa tangu nimeanza kuabudu hili kanisa. Nilikuja kuwa tu mvivu mvivu ni hapa mwishoni, lakini nimekesha sana. Kilichonivutia mimi mpaka kuja kuabudu Mlima wa Moto ilikuwa ni mikesha. Ndio iliyonivutia kuingia katika kanisa la Mlima wa Moto na maombi. Pia napenda kuwatia moyo ambao hamna ajira, huna chochote cha kufanya, usivunjike moyo, usife moyo, usikate tamaa. Usikate tamaa, hicho cho kidogo ulichonacho pambana. Watu wote tumeanza chini, hata hapa tulipo ni kwa ajili ya hicho cho kidogo. Fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa bidii huku ukilitaja jina la Bwana, huku ukiomba, ukifunga na kuomba, ukija mikesha, na ukitaka pia kuombewa zaidi, maombi mengine zaidi na zaidi, njoo siku ya Jumanne, Bishop wetu yuko hapa anaombea mtu mmoja mmoja. Mahitaji yako yote unakabidhi mikononi mwa Bwana. Kwa hiyo usikate tamaa, usivunjike moyo. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Chochote ulichonacho kidogo kwa uaminifu fanya, na Mungu naye atakuzidishia na utapata baraka zaidi na zaidi na zaidi. Nimemona anapendeza, nimemona anapendeza, nimemona, nimemona anapendeza, nimemona anapendeza. Hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova. Yu hai, yu hai, Mwokozi wangu Jehova. Yu hai, yu hai, Mwokozi wangu Jehova. Yu hai, yu hai, yu hai, Mwokozi wangu Jehova. Hey, yu hai, yu hai, yu hai, Mwokozi wangu Jehova. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine wa kuabudiwa. Unastahili sifa zote, wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine wa kuabudiwa. Unastahili Sifa zote wewe ni Bwana. Tunaleta sifa zetu kwako, maana wewe ndiwe Mungu mkuu. Tunaleta sifa zetu kwako Mfalme, tunaleta sifa zetu, tunaleta sifa zetu kwako, maana wewe ndiwe Mungu mkuu. Tunaleta sifa zetu kwako Bwana. Usifiwe Yawe, usifiwe Yawe, usifiwe Yawe, usifiwe Yawe, usifiwe Yawe, usifiwe Usifiwe Yawe, usifiwe Yawe, usifiwe Yawe.
Kwa jina naitwa Magdalena Lucas Samkumbi, ni mshirika wa Mlima wa Moto, ni mzee wa kanisa, vile vile ni mwenyekiti wa zoni ya Mbezi. Napenda kuwafahamisha kuwa kwa kweli Mlima Moto tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa askofu wetu Mama Rose Mgeta. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru kabisa askofu wetu Mama Rose Mgeta. Kwa kweli tulikuwa na wakati mgumu, tukafikiri labda ndo tumekwama, lakini huyu mama ametufikisha mahali ambapo panapostahili. Hatuna tulichopungukiwa. Kwa kweli kila Jumapili tunapata neno jipya, tunapata nguvu mpya. Anatuhamasisha, anaongea neno la kweli. Huyu mama ni kweli ni mtumishi wa Mungu na Mungu amemteua kwa kazi maalum. Unajua unaweza kuzaliwa usijue wewe ni nani, lakini kwa kupitia Mama Rose Mgeta kweli Mungu amemchagua kwa mtumishi wa Bwana. Wapo watumishi wengi, lakini wengi ni bla bla, nini kapande kashuka, lakini huyu hata sisi wenyewe tunasikia raha kuwa naye. Hata hatupendi kukosa, kila Jumapili tupo. Hata ikiwezekana katikati ya wiki tunakuwepo, tunamtia moyo kwa mambo anatufanyia. Mimi binafsi amenifikisha pale ninapostahili, ninapopapenda. Kweli Mungu amemtumia, ni chombo. Kwa kweli tunajivunia Mlima wa Moto. Haleluya. Kwa kweli napenda nitoe historia yangu kwa ufupi. Mimi binafsi nilikuwa muumini wa Roman Catholic. Nilikuwa nasali kule Mbezi, kanisa la Peter Claver. Nilikuwa kiongozi mkubwa tu. Nilikuwa mwenyekiti wa jumuiya, mwenyekiti wa kanda, katibu wa kigango, katibu wa parokia, katibu wa mama, katibu wa zoni ya Mbezi. Lakini kuna baadhi ya vitu nilikuwa nimepungukiwa. Nilikuwa nataka kumjua sana Mungu. Nitamjuaje Mungu? Lazima niingie katika makanisa ya kiroho. Mnamo tarehe 2 mwezi wa 5 2010 nilijiunga rasmi hapa. Lakini vile vile naweza kusema nilikuwa naumwa. Nikasema nasikia kuna makanisa yanaombea, ngoja nijaribu kwa mara katali. Of course nilipofika kwa mara ya kwanza, siku hiyo hiyo nikapokea uponyaji. Na baada ya kuombewa na mambo yote ambayo yanatakiwa uwe mlokole kamili, yote nilipitia. Na baada ya mwezi mmoja nikaanza kuona mafanikio. Nikapata safari ya kwenda nje ya nchi, kwa sababu uko sehemu nilipokuwa nafanya kazi ni wa muda mrefu, lakini sikupata hiyo bahati. Lakini nilivyojiunga tu na Mlima wa Moto, baada ya miezi mitatu nikapata safari ya nje. Hii ilipitia katika, mimi ni kiongozi wa vyama vya wafanyakazi, ni mjumbe wa baraza kuu Tuiko Taifa. Kwa hiyo milango yangu ikaanza kufunguka, nikaanza kuona tofauti. Kwa mara ya kwanza mimi kupanda ndege ilikuwa mwaka 2011. Nilivyoingia tu hapa nikachaguliwa kwenda Bangladesh. Kulikuwa wanaume wawili na mwanamke mmoja. Kulikuwa na kozi maalum ya wajasiriamali wale wa mitaani. Tuenda kujifunza kwa wenzetu. Kwa hiyo na mimi nilipata chance ya kwenda kule. Haikuishia hapo. Kijana wangu aliyekuwa nje akanialika kwenye harusi yake Burundi. Hiyo yote ni mafanikio. Mbona huko mwanzo hayakuwepo? Lakini ni mafanikio. Nikaenda zangu Burundi, nikakaa kule wiki moja. Yaani milango ikaanza kufunguka, nikaanza kuziona neema.
Kwa kweli nashukuru uongozi wa Mlima wa Moto, nashukuru askofu wangu Mama Rwakatare Yelala, namshukuru askofu wangu pia Mama Mgeta. Kwa kweli Mungu ametutetea, Mungu ametupigania, hatujapungukiwa. Kwa kweli kwa siku ambayo alini surprise askofu wangu siku ya leo, baada ya kuambia kutakuwa na ziara ya kwenye zoni, mimi nikiwa mwenyekiti wa zoni nikaambiwa kuwa nitakuja katika zoni yangu. Lakini akaniambia simama, nikasimama. Akasema mnamuona Samkumbi, mnaweza kufikiria na miaka mingapi? Hebu tuambie. Nikamwambia mimi na miaka 64. Akasema mnamuona kwa sababu yuko kwa Bwana ndio maana anaonekana yuko kijana. Na mtu akiwa na Yesu hasa azeeki. Kwa hiyo mimi nilifurahia sana, nilicheka, nilitabasamu, nikaona inawezekana kwa njia moja au nyingine. Kweli Mungu amenipigania kwa njia hiyo. Kwa kweli namshukuru Mungu. Nikiangalia wenzangu tuliosoma nao wamechoka vibaya sana. Nikiangalia wenzangu tunafanya nao kazi wenye umri mmoja ambao sasa hivi tuko kwenye mkataba wamechoka, lakini mimi najiona bado na nguvu na afya, napendeza. Nikivaa nguo napendeza, nikicheka na smile yangu inaonekana. Sio smile unaonekana kama unatoa mchozi au unalia. Mimi smile inaonekana kabisa kama mimi nimefurahi. Kwa kweli namshukuru Mungu, kuwa na Yesu ni kuzuri sana. Najivunia sana. Nilifikiri labda nimepotea, lakini kumbe nimeingia mahali sahihi. Sasa hivi hata hii biashara kuombaomba ilikuwa siwezi, lakini sasa hivi naamini, naomba na nasimamisha, hebu ombea mkutano, nasimama naombea. Wajumbe wenzangu wanafahamu tulikuwa nao katika tuiko, mara nyingi wananitumia na hivi nikisema niko kwa Mama Rwakatare, wanataka mimi nisimame ndio niombee mkutano. Najivunia kwa hilo, namtangaza Yesu kwa njia hiyo. Kwa kweli ukiwa na Yesu, mimi naweza kusema huzeeki. Ukiwa na Yesu kila kitu kinaenda vizuri. Kwanza unakuwa huna hasira za kupitiliza, unakuwa ni mtu wa msamaha. Sasa watu wa design hiyo Mungu anakuwa nao karibu. Siri kubwa ya mafanikio yangu ni kumtegemea sana Mungu, ni kuwa na Yesu. Ninapokuwa nakwama mahali sinunguniki, naingia chumbani naomba, Mungu ananitekelezea mambo mengi nimeomba, na namshangaa Mungu kwa namna moja au nyingine ananitekelezea. Najua kwa kweli Mungu yuko pamoja na mimi. Mimi nashukuru hata hivi nilivyo ni Yesu. Kama nilivyosema mwanzo, wenzangu wengi ndio kwa nao wamechoka, mimi bado na nguvu, mimi bado napendeza. Namshukuru Mungu kwa namna moja au nyingine. Najua binadamu tuna mambo mengi ya kufikiria. Mwingine anaweza akapitia kwenye changamoto akajiona ndio kama mwisho wake wa maisha. Sio mwisho wa maisha. Na ukitaka uwe dhahabu lazima upite kwenye moto. Kuna magonjwa makubwa, kuna changamoto za kuchukiwa, za kukataliwa, lakini ukiwa na Mungu hayo yanapita. Yanapita, hayakai. Yaani wanasema kila neno litapita, kila tatizo litapita. Ni kweli. Na wale ambao wenye matatizo makubwa labda wengine wameachwa, aondoe. Mungu wetu, yes, Mungu wetu ni wa wajane, baba wa wajane, Mungu wa wajane, baba wa yatima. Kwa hiyo unapomlilia, unapomsogelea hakuachi. Kwa hiyo wakati wote wewe unakuwa na amani. Lakini wengine wanakata tamaa. Anaweza akaingia kweli kanisani akaona yale anayoomba hapati. Na kwa sababu hapati anakata tamaa. Mwiko kukata tamaa. Tamaa haitakiwi kabisa. Kwa Mungu kila kitu kinaenda vile unavyomtegemea Mungu, imani yako unavyoiweka kule, lazima Mungu atakusaidia. Yaani ukisema mimi basi, kweli inakuwa basi kweli. Lakini kuwa karibu na Mungu, omba, kuwa mtu wa upendo, kuwa mtu wa kusaidia watu, kuwa mtu wa msamaha. Hata ukiudhiwa kweli pana kazi kusamehe mtu, lakini ukisema Mungu yupo atanitia nguvu, unaweza kusamehe.
Kwa majina naitwa Lucy Benito Manga. Nimeokoka na mpenda Yesu, naabudu hapa Mlima wa Moto Mikocheni. Mchungaji wetu Rosemary Mgeta ni mchungaji mzuri sana, ni mchungaji anayetubariki, ni mchungaji anayefanya kazi ya Mungu isonge mbele, yuko vizuri. Hata wewe ambaye hujawahi kufika mahali hapa, ninakukaribisha uweze kufika mahali hapa upate baraka kutoka kwa mtumishi wetu. Mchungaji wetu Rosemary Mgeta, kama siku ya Jumanne ana maombezi ya mtu mmoja mmoja, unakaribishwa ili upate kuelezea shida zako, hata uweze kutatuliwa shida zako. Mchungaji wetu ana vitu vingi anafanya, ana nguvu za Mungu, anafanya kazi vizuri, anaombea watu wanafunguliwa, wenye shida mbalimbali wanafunguliwa, waliokuwa wagonjwa wanafunguliwa.
Kiujumla ni mchungaji mzuri. Mimi tangia nimefika hapa Mlima wa Moto kuna mambo mengi nimetendewa. Lakini jambo kubwa la muhimu nililotendewa kwenye maisha yangu, mwaka jana nilipata shida, nilikuwa naumwa sana. Kupitia madhabahu ya Mlima wa Moto niliombewa na watumishi mbalimbali, hata na mchungaji wangu Rosemary Mgeta, nikafunguliwa nikawa salama. Sana sana nilikuwa nimepata ugonjwa wa kupungukiwa damu mara kwa mara, pressure zilikuwa zinanisumbua. Nilipata matatizo, ndio maana nikapata magonjwa kama hayo. Lakini baada hapo ugonjwa wangu umeenda kama miezi 6, nikaja nikafunguliwa, mpaka saizi naendelea vizuri, namshukuru Mungu kupitia madhabahu ya Mlima wa Moto. Napenda kuwatia moyo watu wanaopitia changamoto kama za kwangu, ambao wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, ambao wanateseka. Yamkini kuna mahali unapita, yamkini kuna changamoto mbalimbali unakutana nazo kwenye maisha yako. Na kukaribisha katika madhabahu ya Mlima wa Moto ukutane na mchungaji wangu Rosemary Mgeta pamoja na watumishi wa mahali hapa. Utafunguliwa na utakuwa salama na utakuwa na afya njema kama nilivyokuwa mimi. Kanisa lipo Mikocheni B, Assemblies of God. Tunakukaribisha sana. Ukifika Makumbusho nje ya kijiji pale utapata gari linatoka Mbagala limeandikwa St. Mary's School. Utapata hilo gari, utapanda, litakufikisha kanisani. Na hata Mwenge pia kuna usafiri ambao unakuleta kanisani kwa mama.
Kwa kweli namuelezea Mama Bishop Rose Mgeta, namuelezea kwamba ni mtumishi ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vya juu sana. Mungu anamtumia sana kwa njia ya ukombozi, kufungua watu, kuwatoa kwenye vifungo mbalimbali vya mateso ya shetani. Pia neema aliyoko nayo ni neema ya juu sana. Watu wa Dar es Salaam, mimi si mwenyeji wa hapa, watu wa Dar es Salaam wanaoteseka na nguvu za giza, wasizani kwamba hii ni kama ni historia. Yaani mimi nimeona mwenyewe kwa macho na nimemuona Mungu nilipoingia katika kanisa hili. Mimi ni mgeni, natoka Kenya, mpakani mwa Namanga na Tanzania. Nilikuwa nasikiliza redio yenu mara kwa mara, nikamwambia huyo ambaye nimeshukia kwake, ambaye ni msichana wangu, nikamwambia nipeleke hili kanisa. Akaniambia nitakupeleka, lakini mimi nasali TAG. Akanileta mara ya kwanza nikapapenda, nikamwambia basi hata kama we hauji kuwa unanipa sadaka na nauli, mimi sintapotea, nitapanda gari nitakuja kanisa hili. Ndio mpaka leo huwa nahudhuria hapa. Pia ninamshukuru na ninampongeza sana kijana ambaye ni mkwe wangu aliyomuoa msichana wangu na huyo msichana wangu, maana kijana ndio alikazania akasema mama anapenda kanisa lenye neema kubwa, amezoea makanisa ya neema kubwa, tutampeleka kwa Mama Mgeta maana kuna neema kubwa. Nikamwambia nipeleke huko, alivyonileta nikapapenda na nikafunguliwa. Alivyonigusa nilisikia nguvu ambayo si ya kawaida.
Ni Yesu, wewe tu ndiwe kimbilio, Baba ni wewe. Mwenye uwezo. Oh, Bwana twakukimbilia wewe. Baba ni wewe. Mwenye uwezo. Msaada wetu wewe. Faraja, faraja yetu. Wewe mwenye uwezo. Baba ni wewe. Twakukimbilia wewe. Ni wewe. Wewe mwenye uwezo. Ni wewe, ni wewe. Twakukimbilia wewe. Baba ni wewe. Wewe mwenye uwezo. Simba wa Yuda. Twakukimbilia wewe. Mponyaji wetu. Wewe mwenye uwezo. Yesu ni wewe. Twakukimbilia wewe. Wewe mwenye uwezo.
Nasikia moyoni mwangu kuna ni wewe Baba,
Ni wewe mwenye uwezo, twakukimbilia wewe. Ni wewe, ni wewe, Wewe mwenye uwezo. Simba wa Yuda, Twakukimbilia wewe. Oh, faraja yetu, tetezi wetu, Baba, Baba, Twakukimbilia wewe. Baba ni wewe, Wewe mwenye uwezo. ni wewe, ni wewe, Twakukimbilia wewe. Ni wewe,
Na nikajikuta nazunguka tu, nazunguka tu bila kujielewa nazungukaje. Nikadondoka chini, nikainuliwa, nikapelekwa ndani kule na wainjilisti, na wameniombea sana. Wameniombea, nikawaambia saa hii sina tatizo kubwa sana, maana mama ameshaniombea. Tatizo lililoko nalo tu saa hii ni ile nguvu ya maombi, maana mimi ni muombezi na huwa ninaomba kwa muda mrefu kwa kufunga, lakini kidogo nimeshindwa saa hii. Wakaniombea na wakaniambia Mungu atanipa hiyo neema. Kwa kweli nawaambia ya kwamba wasiogope wala wasisikilize chochote, wainuke na waje mlima wa moto, kila mmoja ataona ukombozi wa Mungu.
Kwa jina naitwa Asma Rashidi, nipo Magomeni Kagera. Nimeokoka, nampenda Yesu. Ni yani ukiwa na tatizo, yani jambo lolote itakalokupata, usimwangalie mtu, usimwangalie mwanadamu, we mtizame Mungu. Yani kwa jambo lolote mshirikishe Mungu. Yani utamuona Mungu ukimshirikisha Mungu. Usitizame watu wanasema nini, usitizame nini. Yani kwa umtizame Mungu. Ukipata tatizo lolote, ukipata shida yoyote, muangalie Yesu tu. Yani yeye anaweza kwa kila kitu. Yani mimi nimemuona Mungu, nimeponywa vidonda vya tumbo. Kiukweli nimekuja hapa nilikuwa hata kufunga siwezi. Mchungaji akasema kama uwezi funga hata ikifika saa 6, kama uwezi unaweza kukala. Kiukweli siku ya kwanza nilivyoanza kufunga niliishia saa 12. Yaani ile mida ile ya kutaka kwenda kufuturu ndio nilipokuwa nimeshindwa. Nilichoka vibaya mno. Kwa sababu vidonda vya tumbo, mtu ukiwa na vidonda vya tumbo kufunga uwezi. Yaani nilishia saa 12, mchungaji anasema kwenye ibada ya siku ya Ijumaa, ibada ya Ijumaa. Yaani mchungaji anasema tunyo ile mikono, nyanyua mikono, nikaa siwezi. Kuna mwenzangu akaniambia twende ukanywe hata maziwa hapa ulipo kwanza fikia, mshukuru Mungu. Maana sijategemea kama ningeweza. Lakini kwa sasa namshukuru Mungu, nafunga hadi tatu kavu. Nishai kufunga hadi tatu kavu na nikaweza kabisa. Namshukuru Mungu kwa hilo, amenitendea. Nakula ninachotaka kwa sababu nilikuwa sili eti mboga zenye nyanya sili, sijui dagaa sili, maharage sili, lakini sasa hivi chochote nakula. Namshukuru Mungu kwa hilo, amenitendea Mlima wa Moto. Kiukweli nilikuwa naumwa, lakini kila nikienda hospitali naambiwa sina tatizo. Nikienda hospitali naambiwa mbona una tatizo. Siku moja nikaenda hospitali nikasema sasa mimi naenda kupima nijue nasumbuliwa na nini. Kufika hospitali kama miaka miwili hivi ndio daktari sasa akanipa majibu, akaniambia una vidonda vya tumbo. Kwa kweli nilikataa pale alivyoniambia, nikamwambia hapana daktari, mimi sina vidonda vya tumbo. Akaniambia kwa nini unakataa? Nipe sababu. Nikamwambia dalili za vidonda vya tumbo sina, mimi siumi na tumbo. Akaniambia dalili za vidonda vya tumbo sio tumbo kuuma, kuna mgongo, chembe sijui inauma, sijui nini. Na kweli hizo dalili nilifanyaje? Nilikuwa nazo. Nikabidi tu niwe mpole pale. Nikaja nikapewa dawa nikatumia, bado nikaendelea kuja kanisani, kuja kanisani, kuja kanisani. Kweli nikaja nikapokea uponyaji. Nimeponywa vidonda vya tumbo Mlima wa Moto. Yesu anaweza. Nawatia moyo. Kwa Mungu yote anawezekana. Sio vidonda vya tumbo tu, hata ukimwi Yesu anaponya. Karibuni sana Mlima wa Moto. Ninawakaribisha wote. Mlima wa Moto ni sehemu nzuri, kwanza kuna upendo, amani, nini. Karibuni sana Mlima wa Moto. Nawatia moyo, mwenye shida, mwenye matatizo, usiangalie matatizo yako wala usiogope. Mimi ni Muislamu, nimetokea kwenye Uislamu. Babangu Muislamu, mamangu Muislamu, wote wamekufa katika Uislamu na washafariki. Lakini mimi nimesema ni mimi naenda Mlima wa Moto na nimemuona Mungu Mlima wa Moto. Niliokokea kwetu Tanga, kwetu ni Tanga. Niliokoka Tanga kupitia mwanangu, alikuwa anaumwa sana sana. Baada ya kuwa anaumwa, nilivyokuja pale kwetu Tanga, kuna mdogo wangu akaniambia, dada, kuna mchungaji amekuja hapa. Nikasema twende. Kiukweli siku ya kwanza nakutana na yule mchungaji, nilisikia moyo unalipuka. Si ndio mapepo yenyewe, yani kuonana tu na yule mchungaji, nilikosa amani. Lakini pale pale yule mchungaji akaniombea tatizo la mwanangu.
Nilikuwa nimefunga ilizi, yule mchungaji alizikata zikachomwa moto. Pale pale nikafanyaje? Nikapokea uponyaji. Yule mchungaji akaniambia unahitaji kuokoka? Da, nikawa niko tayari. Nikaambia sawa. Nikaokoka huko huko kwetu Tanga. Sasa nilipokuja huku Dar es Salaam nikawa sina kanisa pa kwenda kuabudu wala nini, nikasema mimi narudi dini yangu. Sasa nitaishije hivi? Baada ya kuona hivyo, siku moja, sijui ndio Roho Mtakatifu, kwa sababu si tutoka kwenye imani ndio sijui, nikasikia sauti kabisa inaniambia kabisa, sasa utakuwa unaabudu katika kanisa la Mlima wa Moto. Na kweli Mlima wa Moto nilikuwa sijui, sipajui ni wapi, kwa mama Lwakatare. Nikabaadaye nikasikia tu ile sauti, nikasema, nikawauliza wenzangu kwa mama ni wapi? Wakaniambia kwani kuna nini? Nikaambia nataka tu kujua. Nikaelekezwa. Kweli nilikuja, lakini nilikuja mara hiyo mara moja tu, sikurudi tena. Nilivyokuja mara moja sikurudi tena. Nikaendelea na mambo yangu, sasa mimi narudi dini yangu. Lakini hapo nilikuja nielekezwa mpaka Biblia, nilikuja kununua hapa nje. Nilinunua Biblia kipindi cha marehemu mama. Nikanunua hadi Biblia, nikaeka ile Biblia, nikaiweka ndani. Nikasema kwa sababu sielewi, bora tu nirudi dini yangu. Lakini kusema kurudi dini yangu ni kwa sababu mimi nafanya biashara na duka langu. Sasa ile duka langu kaa nauza sigara. Roho sijui ndio Roho wa Mungu akazungumza mimi kuhusu nisiuze sigara. Na mimi pale ninapokaa sigara zinatoka kwa wingi, nikasema hapana, hii sauti inaniambia nisiuze sigara wakati ndio biashara mimi inatoka hapa. Hapana. Yaani niko duka la jumla nataka kununua sigara nashindana na ile sauti. Inaniambia usinunue, hapana, mimi nasema nanunua. Nikashindana nayo ile sauti. Nilivyonunua tu zile sigara, ile sauti ya kunisemesha kwa upole inaozungumza na mimi nikaa tena sisikii kakata, lakini nahisi kwa sababu ni ile zile sigara. Kweli nikauza sigara, lakini kuna kipindi nilipigika kiukweli, naongea nilipigika. Yaani kuna hali fulani ilikuja ilinitokea, nilikuwa na hela nikaenda duka la jumla kununua vitu. Ile pesa ilipotea yote. Nilikuwa na 500,000 nikanunua mzigo wa 300,000, 200,000 ikapotea, sijui hata ilipoteaje. Nikaja baada ya wiki nikapoteza tena 120,000, hata sielewi zile zikawa zinapoteaje. Siku moja bwana nikamwambia Mungu, kana nazungumza, nikamwambia Mungu nimekukosea nini, kwa nini unaniadhibu? Nimepoteza hela 200,000, sikukaa tena, nimepoteza 120,000. Kwani Mungu mimi nimekosea wapi? Usiku nimelala nikajua na ndoto. Ile ndoto ikazungumza na mimi kuhusu mambo ya kanisani. Nikamfuata kuna mama mmoja mlokole. Akaniambia Mungu anakupenda, Asma rudi kanisani. Wewe si ulienda hadi kanisani na Biblia ulinunua? Nikamwambia basi Mungu anakupenda, rudi tena kanisani utamuona Mungu. Hapo Mungu anataka kukurejesha. Wewe sio shetani, ni Mungu, kwa sababu hukutii ulinunua sigara na ile pesa ni ile ya sigara imepotea. Mrudie Mungu, utamuona Mungu. Kiukweli namtukuza Mungu. Nilivyokuja kuokoka sasa kikamilifu kurudi tena hapa hapa, nilipigika na watu waliongea, wengine wakasema umekwisha, wengine wakasema, kila mtu alitoa maneno yake, walionikejeli hadi mume wangu mimi alisema, yani umeenda huko kwa mama yako wewe umekwisha. Kwisha kabisa. Kweli na kweli nilikuwa nikijiangalia kwa hali ya kawaida, najiona kweli nimekwisha kweli, kwa sababu nilikonda, nilichoka, biashara nayo ikaenda kuyumba, watu wenye maneno wakaongea, kila mtu akainuka na kuongea kwake. Lakini sasa hivi wenyewe mbona waliifuata, wanamtafuta huyu Yesu wangu. Wanasema umeenda wapi? Wanakuamini, wanaamini, wengine ndio hivyo. Naambia ni Yesu tu ndo katenda. Alimwacha kwanza shetani ajiinue, afu sasa hivi kweli anatenda. Nimemwona Mungu kwenye biashara yangu, nilikuwa sina msingi, sasa hivi msingi umekuwa, namshukuru Mungu kwa hilo. Mimi niko dukani Magomeni Kagera, pale pale tu sokoni Kagera. Mimi duka langu la kawaida nauza mchele, maharage, mafuta ya kawaida tu, rejareja tu, unga. Karibuni sana, soda. Ukija pale soda baridi unapata yoyote unaitaka. Karibuni sana.